Wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah. Awali ya yote tunarudisha si shukrani kwake Mola wetu ambaye ametujalia tumekwenda salama na tumerejea salama nyumbani, si kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu, isipokuwa ni kwa kutaka kwake Allah. Safari imekwenda salama walillahi alhamdu, japokuwa masafa yalikuwa marefu na mchoko haukosekani kwa sababu safari ni safari, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa sababu tulikuwa katika kazi zake. Kwa kweli mapokezi yalikuwa mazuri sana. Hatuna cha kuwalipa wa wenyeji wetu kwa istikbali waliotuonyesha na khidma nzuri, isipokuwa zaidi ya kuombea dua kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Mtume alitueleza kwamba akitufanyia mtu mambo mazuri, mambo mema, tumwombee dua, tumlipe, na kama hatuna cha kumlipa tumwombee dua. Kwa na sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuombea dua za kheri kwa yale ambao waliotufanyia. Walillahi alhamdu, tulifika asubuhi ya Alhamisi, kwa hiyo tulipata fursa nzuri ya kupumzika siku ile Alhamisi yote mpaka muda wa Ijumaa. Ilikuwa ni muda mzuri wa mapumziko. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa kweli mihadhara imekwenda vizuri na Waislamu wameitikia kwa wingi. Misikiti yote ambayo tumeitembelea watu walijazana, mashaallah. Vikao vya kina mama watu wamehudhuria kwa wingi. Kubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu yale ambayo tuliyafikisha katika nyoyo za Watanzania na Waislamu kwa ujumla waliokuwa wakitufuatilia ulimwenguni, Mwenyezi Mungu atunufaishe nayo sisi wazungumzaji, kisha ayanufaishe kwa wao wasikilizaji, atupambe nayo sote kwa ujumla. Ni fursa adhim ambayo tulikuwa tumeitaraji kwa muda mrefu, lakini kwa uwezo wa Mola wetu akawa ametuwafikisha kwa hilo. Tulikuwa na faraja kubwa kuonana naye, na licha kuonana naye tu tumesoma mengi kutoka kwake, tumepata wasia kutoka kwake. Mwenyezi Mungu amlipe kheri yeye pamoja na sisi. Nampenda sana kwa ajili ya Mungu. Tumeingia humo Jumapili usiku. Jumapili usiku ndo tumeingia Bujumbura, na tulitoka kule ilikuwa siku ya Ijumaa. Usiku hiyo saa 2 ya usiku. Unajua sisi ni wafikishaji tu, lakini mwenye kuongoza ni Allah tabaraka wa taala. Sisi tunafanya lile ambalo tutakaloweza kuwafikishia watu kwa kuelekeza, kisha uongozaji tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume Muhammad, lasta alaihim bimusaitir, na yapo aya nyingine alimwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, wewe hautamuongoza yule unayempenda, Allah ndo anamuongoza anayemtaka. Kuna sisi tunafanya hizi harakati za da'wa kwa kutaka taufiki kwa Mwenyezi Mungu atukubalie yale ambayo tunayoyasema yafike katika nyoyo za wasikilizaji na yalete athar kwa jamii na kwa ulimwengu mzima kwa ujumla. Nyumbani tuzidi kumshukuru Mungu. Kwanza tungali na mwamko wa dini. Harakati za dini zinafanywa kwa wingi mashaallah, kwa maamuma wadogo wadogo wanajituma sana. Alafu vile vile sisi bado tungali tunaishikilia sunna. 90% ya hapa nyumbani ni watu wa sunna, tofauti na wenzetu kule misikiti mingi si misikiti ya sunna, Misikiti mingi ni misikiti ya watu wa bid'a. Hilo moja alhamdulillah ni moja ambalo tumeliona kwamba kidogo sisi kwa hapo tumepiga hatua. Ama upande wa maendeleo wenzetu wametuacha sana. Upande wa maendeleo wanajitahidi kwa kweli, wenzetu wako mbali sana. Hizo ni katika tofauti mbili ambazo nimeziona, ambazo sisi tunawazidi wao na wao vile vile wanatuzidi sisi. Ushauri kwa ndugu zetu ambao wanatufuatilia kwenye TV hizi za Shamsuddin, katika ma TV yako mengi ambayo yanahamasisha mambo ya batil, yanahamasisha uovu, miziki, pombe, kamari. Ni TV chache sana ambazo zinajitahidi sana kutangaza da'wa na kutangaza kalima tauhid. Hivyo mimi ningeomba ushauri wangu tuwasapoti, tuzisapoti hizi TV kwa kuwaunga mkono kwa namna moja ama nyingine, ili na sisi tuonekane tupo katika kuitetea dini. Kila mmoja na mchango wake katika dini. Inawezekana we huna mchango wa kusimama mbele za watu ukazungumza, lakini vijana wanao mchango wa kuinyanyua ile sauti kuipeleka kwa watu mamilioni duniani. Kwa na we vile vile huna mchango wa kuinyanyua hiyo sauti, lakini unao mchango wa kuwasapoti hawa ndugu zetu kwa kazi kubwa wanaoifanya. Wasapoti kwa kile ambacho Allah atakuwezesha, wasapoti kwa mali, wasapoti kwa nguvu, wasapoti kwa fikra, ili tuonekane kwamba sote nia yetu na jukumu letu ni kuitangaza da'wa na kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu isonge mbele.